Bwana karibu, na leo tupo na mwendelezo wa The Flash. Nafikiri kama umeshatazama movie ya The Flash, najua unaelewa kitu gani nazungumzia hapa. Maana hiyo movie ni kali sana. Kama hujaicheki basi itafute, utaipata. The Flash ni filamu inayokuja shujaa wa Kimarekani kulingana na mhusika wa DC Comics kwenye jina moja. Imetolewa na DC Films, Double Dream na The Disco Factory na kuwekwa ili kusambazwa na Warner Bros Pictures. Inakusudiwa kuwa filamu ya 12 katika DC Extended Universe. Tarehe ya kutolewa ni 4 Novemba 2022 Marekani, na mkurugenzi ni Andreas Muschietti. Waandishi wa filamu ameandika Christina Hodson na imetolewa kwenye Flashpoint. Watayarishaji ni Barbara Muschietti na Michael Disco. Watayarishaji wakuu ni Zack Snyder, Deborah Snyder na Walter Hamada, Marlene Jenkins. Hao ni watayarishaji wakuu wa The Flash. Movie ya The Flash ilipata kuuzwa sana katika mitandao mbalimbali, hasa Netflix na IMDb. Mauzo yake yalileta pesa nyingi sana, na kama mnavyofahamu mashindano kati ya kampuni mbili, The Marvel Studio na DC, ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha maendeleo makubwa ya filamu, hasa kwenye upande wa FX, VFX, video FX ambao wana edit mazingira ambayo ni tofauti kabisa na haya tuliopo. Inafanya mashindano makubwa sana tofauti na jinsi ambavyo tulifikiria. Basi hii ni The Flash movie ya pili kabisa ambayo inategemewa kutoka hivi karibuni.